Barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd, fayaqulu al-haqqu subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma 'uqibtum bih wa la in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Wasbir wama sabruka illa billah wa la tahzan 'alayhim wa la taku fi dhayqin mimma yamkurun. Inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiu al basir. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyyul wafiyyul karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna wa masiruna wa man ilayhi masiruna min ash-shahidin wa lahu min adh-dhakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi ambao una khasaisi zake na una fadhaili zake, na kwa mapenzi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, hakuna jambo lolote ambalo latukurubisha na kutupatia thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila jambo hilo alitufahamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imma mubashara wa imma biwasitati nabii sallallahu alayhi wasallam, ima ni mubashara kupitia katika Al-Qur'an Al-Karim au kupitia katika ahadithul Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ilipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba ulimwengu kupitia katika idadi ya masiku, kupitia katika idadi ya mawiki, kupitia katika idadi ya miezi na kupitia katika idadi ya miaka, ikawa kila ambacho kwamba kina khasaisi fulani katika vitu hivi Mola Subhanahu wa Ta'ala ametubainishia. Sote twafahamu kwamba katika masaa ni tofauti, wakati wa usiku ni tofauti na wakati wa mchana. Katika masiku twaelewa kwamba ni tofauti, siku ya Jumatatu ni tofauti na siku ya Jumanne, ijapo yote ni masiku. Siku ya Ijumaa ni tofauti na siku ya Jumamosi, ingalau min haithu annaha ayyamun hiya mutasawiya, lakini za tofautianwa katika ubora na katika fadhila. Na ni nani alotufahamisha ubora wa masiku hayo? Ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kupitia uongozi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila ya kwenda mbali na bila ya kufafanua kwa sana, tuko ndani ya mwezi wa Rajab, na mwezi huu ni mwezi ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala aliuhusu kwa vitu fulani, aliuhusu kwa fadhila fulani, na kwa sababu ya fadhila hizo na kwa sababu ya mambo mazuri kama hayo, Mola Subhanahu wa Ta'ala akatutangazia katika Al-Qur'an Al-Karim akituambia, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum, ya kwamba idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12, na tulikuja kufafanuliwa. Lakini katika idadi ya miezi hii 12 Mwenyezi Mungu akatuambia kuna miezi minne ambayo ni mitukufu kuliko miezi 8 iliyobakia. Kwa nini Mwenyezi Mungu agawanye? Atutaka maisha ambayo tutaishi katika miezi minane na mfumo ambao tutakaokuwa nao katika miezi minane ile utofautianwe na mfumo tutakaoishi nao katika miezi minne kama hii. Isiwe siku zako za miezi 8 iwe ni sawa sawa na siku zako za miezi minne, itakuwa umeidhulumu nafsi yako, na Mwenyezi Mungu amekukataza fala tadhlimu fihinna anfusakum, musizidhulumu nafsi zenu katika miezi minne hii. Yatakiwa mfumo wako ubadilike unapoingia katika siku ambazo kwamba zina fadhila, maisha yako yatofautianwe na siku ambazo kwamba hazina fadhila. Sasa katika hiyo miezi minne mitukufu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akaja akatufahamisha kwamba mmoja katika hiyo ni huu mwezi wa Rajab ambao tuko ndani yake. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu ametukataza kuzidhulumu nafsi zetu katika miezi minne, ina maana mantikia umekatazwa kuidhulumu nafsi yako katika mwezi wa Rajab. Na vipi utaidhulumu nafsi yako? Pale itakapokuwa ibada, kama ni mfanyaji ibada, kama ni msomaji Qur'ani, kama ni mtoaji sadaka, zile ibadati unazozifanya katika miezi minne tofauti na katika miezi minane tofauti na miezi minne hii, ikiwa ziko sawa sawa, basi wewe ni mmoja katika ambao kwamba wako hatarini ya kudhulumu nafsi zao. Yani atakiwa kama ulikuwa ukitoa sadaka miezi minane iliyopita, basi ikiingia miezi minne hii ukithirishe katika kutoa sadaka. Ikiwa ulikuwa ni msomaji Qur'ani katika miezi minane iliyopita, ikiingia miezi minne kama hii iliyotajwa na fadhila zake, iwe kule kusoma Qur'ani kuzidi, kwa sababu uko katika zama ambazo kwamba zahitaji kuzidishiwa amali njema. Na ndio maana al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali katika kitabu chake Lataiful Ma'arif asema, innal azmina wal makana la tashruf illa bisharafi ma yaqa'u fi tilka al-azmina wal makan. Siku, zama na sehemu hazitukuki kwa nafsi ya zile zama. Yani hakuna wakati ulioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba tangu alipoumba wakati huo ameujalia kuwa ni bora. Hakuna sehemu iliyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba tangu alipoiumba sehemu hiyo aliijalia ni bora. Ni kwa sababu ya mambo yanayotukia katika sehemu ile ya kheri, au ni kwa sababu ya mambo yanayofanywa katika zama zile za kheri, ndio ikapelekea sehemu ile kupata ubora, na ndio ikapelekea zama zile zikawa ni bora. Na ndio maana ulama wakwambia hata Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukuka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au mitumi wote wamepata sharafu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya ule utume.
Ule utume ndio istifa walopatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo maana wakawa ni bora kuliko viumbe wote. Akiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni bora kuliko mitume wote, ni bora kuliko malaika, bali mtume ni bora kuliko hata Al-Kaaba. Wa ashraful khalqi ala al-itlaqi nabiyuna fabil ani shiqaqi, mwenye Al-Jawhara, Matnul Jawhara azungumza namna hiyo. Ashraful khalqi ala al-itlaqi nabiyuna, ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye ndiyo mbora kuliko viumbe wote. Katika mwezi huu wa Rajab kuna tukio ambalo kwamba haifai katika ummati Muhammad kulisahau tukio kama hilo. Kuna jambo lilipatikanwa katika tarikhi ya Kiislamu au katika maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, nalo jambo kama hilo na tukio kama hilo lilipatikanwa katika mwezi wa Rajab kama hii, kwa kauli ya wengi katika muarrikhun, maa ikhtilafi aqwalihim, pamoja na kwamba kuna tofauti ya aqwal, wengine wasema sio mwezi huu, wengine wasema ni mwezi kadhaa, wengine ni Rabiul Awwal, wengine ni Ramadhani, lakini kauli ambayo kwamba iko na wengi katika ulama ni kwamba tukio hilo lilipatikanwa katika mwezi huu wa Rajab ambao tuko ndani yake. Ni tukio gani? Ni tukio la Al-Isra wal Mi'raj. Tukio la Al-Isra wal Mi'raj ambalo ni tukio, kwa sababu ya tukio hili ndiyo tukapata ibada ya swala. Kwa sababu ya tukio kama hili ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala athafana bihadhihi zadi au bihadha zadi alkarim wa huwa ibada. Ibada hii ya swala ilipatikanwa katika rihla kama hii na katika tukio kama hili. Tutapenda hutuba yetu ya leo insha Allahu tabaraka wa taala, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuweze kuzungumzia tukio kama hili. Lakini kabla ya kuligusa tukio lenyewe, kwanza tuzungumze mukaddimati zake. Tuzungumze vitu ambavyo kwamba vilikuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwandalia Mtume sallallahu alayhi wasallam rihla kama hii, ambayo baadhi ya ulama wakwambia ni mukafaatu rabbaniya, ni malipo ya kimungu kumlipa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumpumbaza Mtume sallallahu alayhi wasallam kulingamana na yale ambayo aloyapata katika Makuraish, kulingamana na yale ambayo aliyopambana nayo katika jahilia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akastahiki kuandaliwa safari kama hii na rihla kama hii. Insha Allahu tabaraka wa taala, leo tutazungumzia muqaddimatul Isra wal Mi'raj, na katika juma inayofuatia kama tutapata nafasi tutakuja kuzungumzia kisa chenyewe na faida zinazopatikana katika kisa kama hiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia Mtume al-Isra, na tunapozungumzia al-Isra wal Mi'raj tufahamiane Waislamu, tufahamu ya kwamba twazungumza na ulimwengu mzima. Yani tunapoelezea kisa kama hiki al-Isra wal Mi'raj, ni tuelewe ya kwamba twaelezea ulimwengu mzima, kwa sababu ni rihla ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa rihla kama hii alikusanya ulimwengu zote. Manake ulimwengu watuambia ziko mbili, al-alamul ulwi wal-alamu sufli. Kuna ulimwengu wa juu na kuna ulimwengu wa chini. Sasa rihla kama hii ilikusanya baina ya ulimwengu zote mbili, al-alamu sufli ambao ni rihlatun ardhiya, kisha kuna al-alamu ulwi ambao ni rihlatun samawiya. Kuna safari ambayo kwamba ni ya hapa ardhini, nayo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka Maka kuelekea Baitul Maqdis. Lakini kuna rihlatun samawiya, kuna safari ambayo kwamba ni ya mbinguni, Nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kutoka katika Baitul Maqdis ila haithu la ya'lamuhu illa Allah, mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu ajua alipofika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo tunavyoelezea al-Isra wal Mi'raj, tufahamu ya kwamba twaelezea ulimwengu zote mbili au twaelezea ulimwengu wote. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika safari hii alikutana na binadamu, lakini vile vile pia alijiliwa na majini. Kwa hiyo katika ulimwengu wa kibinadamu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikutana nayo katika rehla kama hii. Katika ulimwengu wa kimalaika Mtume sallallahu alayhi wasallam alikutana nao na rehla kama hii. Bali katika ulimwengu wa wanyama Mtume sallallahu alayhi wasallam pia alikutana nao katika rihla kama hii. Zaidi ni kwamba katika ulimwengu wa mitumi Mtume pia alikutana nayo katika rihla kama hii, lakini pia katika ulimwengu wa majini Mtume sallallahu alayhi wasallam rihla kama hii imekusanya vitu vyote. Na ndio tukasema tukizungumzia rihla kama hii tufahamu ya kwamba twazungumzia ulimwengu wote, kama alivyoabir al-Imam Ibrahim al-Laqani kwamba fanzur ila nafsika thumma intaqili lil'alami al-uluwi thumma as-sufli tajid bihi sun'an badi'a al-hikami lakin bihi qama dalilu al-adam. Kwa hivyo kuna al-alamu al-uluwi, ulimwengu wa juu, lakini kuna al-alamu sufli, ulimwengu wa chini. Wanazuoni watuambia al-Isra katika lugha ya Kiarabu ni masdari, lakini kuna al-Mi'raj. Al-Mi'raj katika lugha ya Kiarabu si masdari, ni ismul ala. Wanaita ismul ala wale ambao walobobea katika lugha ya Kiarabu. Sasa hapa wajiuliza wenye kujiuliza, kwa nini huku Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Isra alete kwa sura ya masdari, lakini katika Mi'raji alete kwa sura ya ismul ala? Nini hikma ya sehemu mbili kama hizi? Kwa nini asiseme al-Isra wal-Uruj? Angelisema hivyo ingekuwa ibara ni sawa sawa, lakini huku al-Isra na huku akatwambia al-Mi'raj. Haya yatakuja kubainishwa katika siku za mbele na hikma zake. Leo tumependa kuzungumzia muqaddimatu al-Isra'i wal-Mi'raj, sababu za kupatikanwa al-Isra wal-Mi'raj. Tukiangalia sababu yenyewe hasa ni subra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitumilizwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa ana miaka 40. Na kabla ya miaka 40, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa katika umri wa miaka 35, miaka 35 kulipatikanwa tukio la tajdidul Kaaba, kufanyiwa repair ile al-Kaaba, kwa sababu ilipatwa na kuharibika haribika, ikafika sehemu inafanyiwa tarmim ile al-Kaaba, nayo iliswadifu ikawa Mtume sallallahu alayhi wasallam ana miaka 35. Na wakati alipokuwa na miaka 35, naye yuko katika tukio lile ambalo kwamba linakupandisha Al-Hajarul Aswad, huku nyumbani kwake ndio Nana Khadija anamzaa Sayyida Fatima binti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Sayyida Fatima Zahra alizaliwa wakati Mtume akiwa na umri wa miaka 35. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati jamaa walipoifanyia marekebisho ile Al-Kaaba, ikafika sehemu washindana ni nani atakayepandisha Al-Hajarul Aswad. Ikawa kuna babake Sayyida Hindu bintu Abi Umayya, babake Ummul Mu'minina Hindu bintu Abi Umayya alikuwako katika mjengo kama huo au katika tarmimi kama hiyo. Yeye akatoa maoni akasema, tujalie atakayeingia mlango huu yeye ndo atakuja kutusuluhishia jambo hili na atatupandishia hili Al-Hajarul Aswad. Muda si muda akaingia Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Alipoingia Mtume wote wakaruka wakasema radhina bil amin, kwa sababu walikuwa wamjua Mtume kwamba ni al-amin, walikuwa wamfahamu Mtume kwamba ni mwaminifu, kwa sababu pesa zao zote hukaa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa kisa ambacho ni kirefu, baada ya Mtume kufikisha miaka 40 akapewa utumi. Alipopewa utumi ikawa amekuja na sheria mpya, amekuja na dini mpya. Wale masanamu ambao kwamba walikuwa wakiabudiwa yeye awapiga vita, Makuraishi ndiyo wakaanza vita na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Makuraishi wakaanza kumchukia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tangu hapo ndio ikawa Mtume sallallahu alayhi wasallam apatana na makero haya na yale, lakini alikuwa ana wasimamizi. Babu yake wakati alipokuwa hai alikuwa akimhami mjukuu wake Abdul Muttalib. Babu yake alipokufa, kabla ya kufa aliacha wasia, wasia akimuhusia Abu Talib babake na Sayyiduna Ali bin Abi Talib, kwa sababu Abu Talib na babake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwa baba na mama, ni ndugu shakika. Akamuhusia akamwambia, mchunge sana Muhammad, muangalie Muhammad, mlee Muhammad, kwa sababu alishaona kwamba hawa jamaa hawatoendana na Muhammad, kwa sababu amekuja na jambo geni, amekuja na jambo la kuwatoa watu katika tabia zao. Basi Abdul Muttalib alipofariki akalelewa ni Abu Talib. Ikawa tena hapo jamaa, kwa kuwa Abu Talib yuko kwao, wamchukia Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini hawapati kumkera kwa sana, kwa sababu ana msimamizi ni Abu Talib. Safari moja wakafanyiwa vitimbi makabila mawili, Banu Hashim na Banu Muttalib, mpaka wakaingizwa katika shi'bi ya Abi Talib. Kwa kisa kirefu hatuhitaji kuelezea sira nzima, twataka sababu ya Isra na Miraj. Walipotoka katika shi'bi ya Abi Talib, baada ya kukaa katika shi'bi ile miaka mitatu, walivyotoka baada ya miezi 6 Abu Talib akafariki. Baada ya miezi 6 Abu Talib akafariki. Na ulamau tarikhi wa siyar wasema Abu Talib alikufa ndani ya mwezi wa Rajab. Abu Talib alikufa ndani ya mwezi wa Rajab, kwa sababu katika shi'bi walitoka mwezi wa Muharram, ikawa kuna Safar, kuna Rabiul Awwal, kuna Rabiu Thani, kuna Jumada al-Ula, kuna Jumada Thani. Katika mwezi wa Rajab ndo Abu Talib akafariki. Sasa alipokuwa katika maradhi, Makuraishi wakaona huyu Abu Talib yaondoka huyu. Sasa cha kufanya sisi ni kwenda kumuomba Abu Talib atupatie Muhammad tumuue, na sisi tumpatie kijana katika Makuraishi, Abu Talib abaki naye. Jamaa wakakusanyana wakaenda mpaka kwa Abu Talib. Kufika Abu Talib, kila anavyozungumzishwa anakataa, kila anavyozungumzishwa, mpaka ikafika sehemu Abu Talib akasema ngoja tumuite Muhammad. Muhammad akaitwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaambiwa na Abu Talib, Muhammad, jamaa wamekuja hawa, malengo yao ni haya, wasema uachane na kutukana miungu yao, wasemaje? Muhammad akasema ya ammi, law wada'u shamsa ala yamini wal qamara ala shimali ala an atruka hadha al-amra lan atrukahu hatta yudhhirahu Allahu au amuta dunahu. Lau wataniwekea jua mkono wa kulia na mwezi mkono wa kushoto kwa lengo niache kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siwezi kuacha jambo hili mpaka nife. Abu Talib kusikia msimamo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Talib akaingiwa na kishipa katika moyo wake, kishipa cha utoto. Akatoa mashairi akasema, wallahi lan yasilu ilaika bijam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina. Akasema siwezi kukubali Muhammad ukaonewa, siwezi kukubali ukapigwa, watakunyanyasa, watakutukana, watakushambulia pale nitakapokuwa nimekufa, lakini maadamu niko hai Muhammad, huwezi kudhalilika. Kisha akamwambiaje?
Fasda bi amrika ma alayka ghadhadatun wabshir. Fasda bi amrika, eneza jambo lako la dini Muhammad. Wama alaika ghadhadatun, wala huna aibu yoyote mwanangu, wewe si kiguru, wewe si kipofu, huna aibu yoyote ambayo kwamba watapelekea hawa Makuraishi kukunyanyasa. Lakini Muhammad, mimi najua wada'autani wa alimtu annaka nasihi wa laqad sadaqta wa kunta dhamma amina. Ambia Muhammad, mimi najua wanilingania sana katika dini yako, katika kuslimu, na najua kwamba wewe ni mkweli, dini yako ni kweli Muhammad. Lakini akamwambia laula almalamatu au hadharu mahabbatin lawajadtani samhan bidhaka mubina, lau sikuogopa lawama za Makuraishi, sikuogopa matukano ya Makuraishi Muhammad, ungelikuta mimi ndio mwanambee katika dini yako. Abu Talib kishipa cha utoto kimempiga. Kwa nini mwamnyanyasa mtoto? Kwa nini mwamvuruga mtoto? Amewafanya nini? Dini yake ni ya haki. Abu Talib ikawa ang'ang'aniwa na Mtume, ya ammi qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah ammi. Ulama tarikhi wasema wakati Mtume alipoingia kwa ami yake ilikuwa kuna sehemu imebakia, sehemu ya mtu mmoja. Mtume alipotabilia kukimbia kukaa sehemu ile, Abu Jahali akaikimbilia akaikaa. Akasema huyu Muhammad akikaa karibu na Abu Talib atamshawishi atasilimu huyu. Akenda akaziba ile sehemu. Basi mpaka mwisho ikawa Abu Talib kwa i'tikadi ya ahli sunnati wal jamaa wasema Abu Talib mata mushrikan, mata kafiran, alikufa ni kafir. Sasa tangu alipokufa ami yake Abu Talib, ambaye ni ngome yake, ambaye ni hisni yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, tangu hapo ndiyo maudhi ya Makuraishi yakazidi, tangu hapo ndiyo kero za Makuraishi zikazidi, kwa sababu amekosa nini? Amekosa ngome ya kumhami Mtume sallallahu alayhi wasallam, amekosa mtu wa kumzuilia na makero ya Makuraishi. Wanazuoni wakatuambia baada ya mwezi mmoja au miezi miwili, Mtume asikitika kumkosa ami yake, mara muda si muda amkosa mke wake Khadija, kwa sababu Mtume alikuwa na ngome mbili, ana ad-difa'u dakhili na ana ad-difa'u al-khariji. Ad-difa'u al-khariji, mwenye kumtetea wa nje ni Abu Talib, na mwenye kumtetea wa ndani ni Ummuna Khadija bintu Khuwailid. Yeye ndo alikuwa akimtetea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya kufa watu wawili hawa, wanazuoni watuambia ndiyo makero ya Makuraishi yalizidi kwa hali ya juu sana kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpaka safari moja, hadithi alipokea Imam al-Bukhari katika sahihi yake, safari moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aswali, akatoka huko alikotoka bwana mmoja anaitwa Uqba ibn Abi Mu'ayt, akaenda moja kwa moja mpaka pale anaposwali Mtume sallallahu alayhi wasallam, na mkononi kwake amebeba kamba. Alipofika akamtia nayo shingoni, akawa anamnyonga kutumia ile kamba. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko katika ibada na apata teso kama hili, anyongwa na Uqba ibn Abi Mu'ayt. Msaada wake alokuja kumsaidia ni Sayyiduna Abu Bakar. Alipokuja akajitahidi kung'ang'ana na Uqba kwa sababu ni jitu lina nguvu. Alipofaulu kumtoa Uqba katika shingo ya Mtume, Sayyiduna Abu Bakar akamwambia, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, jamani, mwataka kumuua mtu anayesema Mwenyezi Mungu ni mmoja? Yani kosa lake ni hili, mpaka mwafika sehemu mwataka kumuua mtu kama huyu. Basi Mtume tena akapambana na maudhi kadha wa kadha kupitia Makuraishi, mpaka ikafika sehemu akaamua atoke katika mji wa Maka kuelekea Taif, talaban linusra, kutafuta nusra. Lakini kule nako alipofika akapambana na maudhi zaidi ya yale, ikawa Mtume sallallahu alayhi wasallam hajui ende wapi, hajui afanye nini. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuipangilia Qur'ani, kuna kitu katika ulumul Qur'ani Ulamai wakiita almunasabat. Munasabat ni baina ya sura na sura, yaani unapotoka sura fulani ukaingia sura fulani, ule mpangilio umepangwa kwa hikma, umepangwa kwa makusudi. Kuna mafungamano baina ya sura iliyopita na kuna mafungamano baina ya sura inayofuatia mbele. Lakini ulama wakatuambia kuna mafungamano baina ya aya na aya. Yaani unapofasiri aya ya mbele, hebu angalia aya ya nyuma yazungumzia nini, utaona kuna mafungamano baina ya aya mbili zile. Ala sabili almathal, angalia mwisho wa suratul Waqi'a na mwanzo wa suratul Hadid, ili unifahamu kwa haraka. Mwisho wa suratul Waqi'a Mwenyezi Mungu asemaje? Fasabbih bismi rabbika alazim. Mwanzo wa suratul Hadidi Mwenyezi Mungu asemaje? Sabbaha lillahi ma fi samawati. Huku katika suratul Waqi'a umeambiwa fasabbih, msabihi Mola wako. Huku Mwenyezi Mungu aleta sabbaha lillah, yani ili ufahamu kwamba ilaka na mafungamano ya suratul Waqi'a na suratul Hadidi sampuli ni hiyo. Angalia mwisho wa suratul Isra na mwanzo wa suratul Kahfi. Mwenyezi Mungu asemaje? Wa qulil hamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Angalia Mwenyezi Mungu asema wa qulil hamdulillah, wa qul alhamdulillah, sema alhamdulillah. Kisha angalia mwanzo wa suratul Kahfi asemaje? Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Huku umeambiwa sema alhamdulillah, huku umeambiwa alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi. Kwa hiyo kuna munasaba baina ya sura na sura. Ninapopataka angalia mwisho wa suratul Nahli na mwanzo wa suratul Isra. Angalia mwisho wa suratul Nahli imekoma vipi, na angalia mwanzo wa suratul Isra ili ufahamu mafungamano ya sura mbili hizi na haya maudhui ambayo tunayoyazungumzia. Sababu ya Israi na Mi'raji ni maudhi ya Makuraishi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu asema wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih wala in sabartum lahuwa khairun lisabirin wasbir wama sabruka illa billah wala tahzan alayhim wala taku fi dhayqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinun. Baada ya kumaliza suratul Nahli inakuja suratul Isra. Mwenyezi Mungu asema subhanalladhi asra bi'abdihi. Huku kwazungumziwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aambiwa subiri kwa hayo yalokukuta kwa Makuraishi. Muhammad, subiri, usiwe na wasiwasi. Subiri Muhammad, usiwe na wasiwasi. Na ulamai watuambia haimaanishi ya kwamba mtu akiwa katika haki hapatwi na mitihani. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mtume wa haki, lakini pamoja na uhaki wake amepata mitihani kama hiyo, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia wasbir wama sabruka illa billah, subiri Muhammad, hakukuwa kusubiri kwako ila ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu mitihani aliyopata Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mingi sana. Pamoja na kwamba alikuwa katika haki, pamoja na kwamba ni mtumi wa kweli, lakini haimaanishi kwamba haki haisukwisukwi. Haki yasukwasukwa, lakini haki siku zote haina kaida ya kushindwa. Hiyo ndo ambayo kwamba iko haki itapata mitihani, kwa sababu Mtume atuambia yubtala almar'u ala hasabi dinihi, mtu anaonjwa kulingana na dini yako, kulingana na imani yako. Ikiwa imani yako ni kubwa, basi fahamu ya kwamba mitihani yako itakuwa mikubwa kuliko ya mwingine. Mtume si ndio alotuambia bwana, ashaddu nnasi balaan al-anbiya'u thumma al-amthalu fal-amthal, watu walokuwa na mitihani zaidi ni mitume, kwa sababu hakuna walokuwa na imani kubwa zaidi kama mitume. Kisha baada ya mitume al-amthalu fal-amthal ni wale wenye kufuatia mitume. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipatikanwa na mitihani mikubwa, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa yuko pamoja na yeye.
Wajua mushkili sio mtihani. Mushkili ni pale unapopatwa na mtihani halafu huna wa kukupumbaza. Huo ndio mtihani mkubwa. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipatwa na mitihani hii na ile, alikuwa akitukanwa. Tumeona hadithi hapa, alikuwa akinyongwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini yuko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na alipotoka Taif, alipokuja katika bustani ile ya Abnau Rabia, alipokuja akamwelekea Mwenyezi Mungu akasema, Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nasi anta rabbul mustad'afina wa anta rabbi ila man takiluni ila ba'idin yatajahamuni am ila qaribin mallaktahu amri. Akasoma dua hiyo mpaka mwisho akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. E Mola, haya yote ninayoyapata, hii mitihani ninayopitia yote, langu ni moja tu, ikiwa wewe Mwenyezi Mungu hujanikasirikia, basi siogopi mitihani ya mtu yoyote. Mtume mitihani hii nini hikma yake? Wanazuoni watuambia Mtume kupata mitihani hii atupatia somo sisi. Mtume alikuja kutufundisha ibada, Mtume alikuja kutufundisha saumu na ibadati nyingine zote, kisha akatuambiaje? Swallu kama raaitumuni uswali, swalini kama mulivyoniona na swali. Angalia katika masala ya hija, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu hija yenu. Sasa mbona Mtume apata mitihani? Akusomesha Mtume, akupatia darsa, Mtume akupatia namna ukipatwa na mitihani kama ulioipata alioipata yeye uweze kusubiri kama alivyosubiri yeye. Yani kana kwamba akwambia isbiru kama raaitumuni asbiru, subirini kama mulivyoniona mimi nasubiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya mitihani kama hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea al-Isra wal Mi'raj. Angalia Isra na Mi'raj imekujaje? Baada ya kupitiwa na mtihani wa kumpoteza ami yake Abu Talib. Abu Talib alikufa ni mushrik, na Sayyidina Ali bin Abi Talib ambaye Abu Talib ni babake, alipokufa Abu Talib, Sayyidina Ali bin Abi Talib alikimbia moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, inna ammaka ash-shaykh adh-dhalla qad mat. E Rasulullah, yule ami yako yule mtu mzima alopotea. Angalia watu katika dini hawajali hata baba zao. Inna ammaka ash-shaykh adh-dhalla qad mat, yule ami yako yule ambaye mtu mzima yule amekufa. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna hukumu ya kifikihi yatoka hapa. Mtume sallallahu alayhi wasallam ajua kwamba Abu Talib amekufa ni mushrik, ajua amekufa ni kafiri, lakini akamwambiaje Sayyidina Ali bin Abi Talib? Idhhab fawari abaka, nenda ukamzike babako, nenda ukamzike babako. Thumma la tuhdithanna shay'an hatta ta'tiyani, kisha baada ya kumzika usifanye lolote mpaka uje kwangu. Hapa tupata vipi? Lau umeslimu, babako hajaslimu, babako akafa, unayo ruhusa kisheria ya kwenda kumzika, ingalau huwezi kumzika kama anavyozikwa Kiislamu, utamzika kwa vile wanavyozikana wao, lakini kwenda kushiriki katika mazishi yake, kwenda kuhudhuria katika msiba wake, hilo ruhusa kisheria, kwa sababu Sayyidina Ali bin Abi Talib aliruhusiwa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda kumzika baba yake ambaye ni Abu Talib. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kufa Abu Talib akamwambia, la astaghfiranna laka ma lam unha, nitakutakia msamaha ami kama sijakatazwa. Lakini ikateremka aya ya kukataza kuwaombea mushrikuna istighfari kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, sababu kubwa ya kupelekwa al-Isra wal Mi'raj ilikuwa ni subra yake, ilikuwa ni kubeba kwake maudhi alopitiwa ni Makuraish, maudhi alofanyiwa ni hawa jamaa, lakini ikafika sehemu Mtume sallallahu alayhi wasallam akayabeba na akayasubiri na akayatahammal Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kuwababahisha watu wa ardhini, kama kuwacheka watu wa ardhini, ya kwamba ikiwa Muhammad Taifu ulienda na Maula na mtumishi wako Zaid bin Haritha, leo unakuja Baitul Maqdis ukiwa na Jibril. Ikiwa Muhammad Taifu ulienda kwa kutembea, leo unakuja Baitul Maqdis ukiwa uko juu ya Buraq. Ikiwa Muhammad watu wa Taifu walikukimbiza na kukutukana na kukupiga, leo katika Baitul Maqdis wapokelewa na mitumi, kama tutakavyokuja kuzungumzia insha Allahu Taala rihla ya Isra na Miraji, ili tuone nini hikam katika rihla kama hii na safari kama hii na mambo ambayo kwamba yalopatikanwa, na tutakuja kuona Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwaswalisha mitumi wote katika Baitul Maqdis. Suala litabakia, aliwaswalisha wakiwa wako hai au aliwaswalisha wakiwa wamekufa? Hili ni suala ambalo kwamba tutakuja kulijibu pamoja na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-anbiya'u ahya'un 'inda quburihim yusallun. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.